Tunaona mara nyingi sana Rayvanny akitoka nje ya nchi akirudi Bongo kuna kitu ataachia kabla ya kuondoka tena.
Yeah, sure.
Umerudi.
Yeah, sure. Kuna kazi nyingi zinakuja kama nilivyosema wiki iliyopita, nimefanya kazi nyingi nje. Lakini pia kuna kazi nyingi ambazo nimefanya ndani pia na wasanii tofauti tofauti wakubwa na wa aina zote, so watu wasubirie vitu vizuri kama kawaida yangu ya.
South Africa. Hiyo ilikuwa ni nini?
Hii ni kazi ya Mlindo. Mlindo the vocalist ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi South Africa. Akafanya nyimbo yake inaitwa Mabresa ambayo inafanya vizuri sana South Africa, so alikuwa amenitafuta akasema tufanye remix.
Okay.
So ile nyimbo ni remix ambayo imetoka kwenye albamu yake mpya ambayo inaitwa Emakaya, na mimi nipo kwenye album, so nilikuwa na support kama ambavyo yeye ameniita ku support kazi yake. So mimi nilikuwa naenda kui promote from that side, lakini ilikuwa ni remix ya original song ya Mablessa.
Okay, Rayvanny, ni kwa kipindi kirefu kwa sasa umekuwa huko nje sana, kuna tour ambazo unafanya muziki.
Yeah.
Okay, labda hizi tour ambazo umekuwa umezifanya nje kwa kweli zimekuongezea au zimekupandisha kwa kiasi gani kwenye muziki wako? Na
Kiukweli ninachosema kinaongezea kwamba najifunza vitu vingi tofauti. Unajua unapozunguka sehemu nyingi unaona wenzako wanavyofanya. Naenda kwenye venues ambazo ni show za watu tofauti ambazo wana perform. So naona najifunza na baadhi ya vitu na chop kutoka kwao, lakini pia naweza kulisoma soko la nje kwamba okay, nifanye kitu gani na mimi niweze kupata nafasi sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii, kwa sababu tulikuwa tukizunguka sehemu tofauti. So kikubwa ni kujifunza na ku get new experience.
Okay, kuna nyimbo za Rayvanny, nyimbo zako nyingi watu wanazungumzia kwamba haziko international sana, kwamba unafanya nyimbo ambazo ziko za kinyumbani zaidi, sio za kiinternational.
Yeah. Kabisa.
Hilo unakubaliana nalo?
Kabisa. Yeah, mimi ni msanii wa nyumbani, so lazima nifanye nyimbo za nyumbani, lakini time inapofika unafanya nyimbo international na kuwa vipi ni kwamba unapo mix flavor ya nyumbani na flavor ya nje. For example, nyimbo kama Makulusa, juzi nilikuwa naangalia kwenye interview kama anafanya hivyo, alikuwa anafanya Nigeria, alikuwa ni KC kama sikosei, lakini unaona Makulusa alikuwa anapigwa kwenye background na ile ni Lagos, Nigeria. So unaweza kuona kwamba sasa hivi muziki wetu umeanza kupata nafasi na sehemu nyingine. Inatokea baada ya kwamba wewe umemix flavor yako ambayo ni ya Tanzania, umemix na flavor ya mtu wa nje, kama alivyofanya Diamond, kaimba Kiswahili kwenye Waka Waka, kaimba na Rick Ross. Kama kwenye African Beauty kaimba Kiswahili lakini kaimba na Marion. So mnaenda mna mix fan bases, ndio nyimbo inapokuwa international. Lakini mimi siwezi kusema nitaacha kuimba Kiswahili nikaimba Kizungu naonekana naimba international. Lazima nifanye kitu ambacho Tanzania watakipenda na watakisikiliza ili wa nje nao waone ni kitu kipya, sababu nikiimba Kiingereza siwezi kuimba kama Justin Bieber, bro.
Sure, ngoma yako na Mr.
Yeah.
Ice imefikia wapi?
No, sina ngoma na Mr. Eazi, na ngoma na Kiss Daniel, na nyimbo na Nasty C, na nyimbo na Diamond Platnumz, na nyimbo na so nyimbo obvious, na wimbo na wasanii wengi, Mayokun, Fino, wengi wengine siwezi kusema ndawataja hapa, lakini kazi nyingi zinakuja.
Chris Beats.
Yeah, Chris Beats, yeah, unanikumbusha.
Unaenda Mayotte, kitu gani ambacho Rayvanny, hizi show ambazo unapiga za nje, wanasema kwamba ni Diamond anaweka nguvu nyingi sana.
Yeah.
Yaani sio Rayvanny ambao ni Rayvanny akisema kama yeye. Hili unalizungumziaje?
Diamond anakuwa
Yaani kwamba anawapiga supporter sana.
sasa Diamond ni investor, ni CEO, ndo owner wa wasanii, lakini sio promoter. Kwa Diamond hawezi kuandaa show Marekani afu yeye ni promoter Tanzania akaandaa show Marekani. Sio kweli.
Yaani kwamba anawekea connection.
Lakini Diamond mpaka sisi unaona tunafika hapa, mpaka nyinyi mnakuja mnatuoja, katumia nguvu kubwa sana na anajitahidi sana kuhakikisha vijana wake tunafika na kuhakikisha vijana wake tunafanikiwa. Lakini Diamond sio kwamba sasa anakupa wewe show. Show anakupa mapromota ambao wanaona kazi yako nzuri.
Okay, asante sana bro.
Nashukuru sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabo za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.